Vyatoka wapi na wapigana watoka wapi? Si katika tamaa mlizonazo. Leo makanisa yanagombana, leo viongozi wanagombana, watu wanauana. Nini tamaa? Hey, kanisa, amina. Mtikise mwenzio, mwambie pokea ilivyo, mwambie yamekugusa kwa sababu na tamaa tamaa. Umeenda hadi kwa mganga wa kienyeji ili mwenzio aache kuuza biashara unayouza. Unatamani hiyo biashara ile ya kwako. Wewe ni yangu yangu, hiki cha kwangu, hiki cha kwangu, hiki cha kwangu, hiki cha kwangu. Utaimaliza dunia, utaweza? Muulize jirani yako, utaweza? Tunagombana makanisani leo. Leo wananyang'anyana vyoo leo. Leo wanauana leo. Nini? Choyo tu, tamaa tu, wivu tu. Uzima wako uko katika vitu, utaviacha. Iko siku utaviacha. Unang'ang'ana bila uzima, havikupeleki popote. Utaua sawa, utamharibia mwenzio sawa, utampoteza sawa, lakini sikiliza, iko siku na wewe utaenda tu, kwa sababu hakuna mtu atakaye aliyesimama milele atamea hapa. Wote tutakufa tu, tutakuja kutoa hesabu siku ya mwisho. Utaua sawa, utaharibu sawa, lakini iko siku utatoa hesabu. Naongea na mtu hapa, uzima wako uko katika vitu ulivyo navyo. Uzima wa mtu uko katika neno la Bwana aliye hai. Uzima wa mtu uko katika Kristo Yesu aliye hai. Leo watu wanagombana kwa sababu ya vitu. Leo watu wanagombana kwa sababu ya vyeo. Leo watu wanagombana kwa sababu ya kampuni. Anaona mwenzio cheo kimepanda kwenye kampuni, basi anaenda kumtafutia wachao. Kanisa tunaenda wapi leo? Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Tunaenda wapi leo? Unaona mwenzio basi biashara inaenda vizuri, anauza vizuri, kuna wivu, unatamani asiuze, unatamani yani ofisi yake ifungwe. Unaona mwenzio ameolewa, unaona mwenzio akapata mume, unaona mwenzio akapata mke, una wivu. Unadhani kwamba asifanikiwe, unamtabiria mabaya, wivu tu, uchoyo tu. Mwambie hilo. Unaona mwenzio amenunua kabodaboda, unaona mwenzio ameanzisha biashara, basi unaenda kwa mganga ili ummalize, kisa wivu na uchoyo. Unaona mwenzio kanisani anaimba kuliko wewe, unaona anaimba sana, anaimba sasa, anaimba anapendeza na watu wengine, anasema kweli Mungu amemuita. Una wivu, una uchoyo, unatamani umalize, unahangaika usiku na mchana ili umalize, unaalika na watu wa kumloga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tamaa ziko kwa nani? Tamaa ziko kwa baba yao Ibilisi. Wako kanisani wana Ibilisi, wako makanisani wanatembea na shetani, kwa sababu shetani mmoja tangu asili. Naongea na mtu hapo, naongea na kanisa leo. Uzima wako hakuko katika vitu unavyovitegemea. Uzima wako uko katika neno la Bwana. Mwamini Mungu utashinda. Mtegemee Mungu na mali zako na utafanikiwa. Acha tamaa, acha wivu, acha uchoyo.
Amina.
Hebu tuende kitabu cha Yakobo. Hebu angalia kitabu cha Yakobo. Naomba usome Yakobo 3:12 mstari wa 16. 3 mstari wa 12 16, naomba usome tafadhali. Yakobo sura ya 3 mstari wa 12 hadi 16. Soma tafadhali.
Tukasome. Ndugu zangu, je, mtini unaweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini?
Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni au zaituni kuzaa tini?
Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji masafi na maji mabaya.
13. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Na anyoshaye kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika.
Anyoshaye kazi yako maneno yako mzuri na hekima?
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu
Lakini ukiwa na wivu wenye uchungu
na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala kusema uongo ukweli juu ya uongo, yaani kusema uongo juu ya ukweli.